Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Jesus.
Tuimbe wote, mwambie Yesu. Yesu nakuhitaji. Maanisha ndani ya moyo wako kwamba kweli unamhitaji Yesu.
Amen, amen, amen. Hebu sema tu, e Mungu uliye hai, wewe ni baba yangu, ninakuja mbele zako kwa nguvu ya damu ya Yesu asubuhi ya leo, nauleta moyo wangu asubuhi ya leo, naileta nafsi yangu kwa jina la Yesu. Nimesongwa na mambo mengi, lakini damuni mwako kuna neema ya ajabu inayoniwezesha, kuna neema ya ajabu inayoniponya, kuna neema ya ajabu inayofukuza magonjwa, balaa, mikosi na roho zote za nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho. Na sasa Yesu, chochote kigeni kilichopandwa kwenye huu mwili, ikiwa ni magonjwa yaliyopandikizwa na nguvu za giza, yaani mapepo, majini, maroho ya kuzimu, sasa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu juu ya magonjwa, magonjwa ya vichwa, sasa yaachie, yaachie, yaachie magonjwa ya tumbo, mapepo yaliyoshika matumbo ya uzazi, sasa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, nalipua nguvu za giza zilizokaa kwenye matumbo, sasa achia uliyelaaniwa, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Ibada hii ni Sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Maandiko yanasema, ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, naye aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako mbele yako. Amen. Yesu asifiwe. Nataka niseme, ukiwa na Yesu una kila kitu. Na saa nyingine wanaohubiri injili ya Kristo wasipojua nafasi zao wakatembea kawaida, shetani naye anawaona wa kawaida. Lakini wakijua nafasi zao, wakitembea na Kristo aliye hai, kuzimu kwanza kunaogopa, maana wao ni moto ulao. Maana aliye ndani yao ni moto, na ndiye anayewafanya wawe moto ulao. Nakumbuka mapema alfajiri nilimkuta kaka mmoja siku ya Alhamisi amelazwa na hawezi kutembea, amelazwa nje ya kanisa dogo. Na tulikuwa na kijana mmoja anaimba kwaya, yuko wapi yule aliyekuja na kuomba kunyoshea gari la asubuhi? Kevin alikuwepo. Nikawaamuru wambebe wamlete madhabahuni. Anayo au wanao ufahamu wote, lakini shetani amemtenda kwa akili, amemfunga. Nakumbuka saa tumemlaza hapa ndani ya wiki hii, ghafla saa tunaomba na wazazi wake, na wao wakifikiri kwamba ni njaa, tayari wameshatuma mtu ameenda kuomba chai kwa mama mchungaji Ndimbo, chai imeletwa hapo. Nikamwambia subirini. Saa tunaomba, Mungu akaanza kuinyosha ile miguu, nikaona miguu inaanza kutikiswa, inaanza kutikiswa, inaanza kutikiswa. Baadaye ghafla Mungu akampa neema ya kuamka na kuondoka. Na hii ni kusema kwamba wakati Yesu anataka awafahamishe wajumbe wa Yohana juu ya matarajio ya Yohana, kwamba huyo ambaye ninasikia habari zake, ingawa niko huku gerezani, lakini kuna mambo nasikia. Yesu anawaambia, mwambieni Yohana Funguliwa, viwete wanaamka, wanatembea. Hili jina la Yesu hata saa hii liko miongoni mwetu, linafanya, linatenda kwake aaminie. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni jambo la kawaida kwenye maisha kuishi ukiwa na matarajio, na ndani ya matarajio unahitaji umakini wa hali ya juu, kwani unachokitarajia kikichelewa kinaweza kikabadili mfumo mzima wa maisha. Na ndio maana unasoma kwenye Mithali sura ya 13 mstari wa 12, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Hebu tuseme kwa pamoja, kilichotarajiwa kikikawia kuja, kilichotarajiwa kikikawia kuja. Naomba ufuatishe pamoja na mimi. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Na ulipoanza mwaka ambao sasa tunaelekea mwishoni, inawezekana ulianza ulikuwa ndani yako na matarajio, na hata sasa kwenye moyo inawezekana una picha ya mambo mengi yanayotawala, na huku ndani ni kama vile matarajio uliyoyakusudia kwa sababu yamechelewa, kuna kubua kwa namna ambayo huwezi kueleza, na yamebadili kabisa namna yako ya kufikiri. Yaani unafikiri, lakini saa nyingine kuna namna hata ukitembea hauko sawa. Hujawahi kuona mtu anatembea barabarani anarusha mikono tu mwenyewe, anarusha tu mikono mwenyewe, anaongea mwenyewe. Ndani ya moyo wa namna hii kuna matarajio ambayo yalikaa, na kwa sababu yamechelewa yamepelekea msongo wa mawazo. Biblia inasema kilichotarajiwa kikichelewa, moyo huugua. Na si hivyo tu, magonjwa mengi yanayozaliwa kwenye miili ya watu, ikiwa ni pressure, saa nyingine ikiwa hata ni stroke. Angalia, kuna vitu vingi viliingia kama matarajio, na vilipoingia kama matarajio havikupata ufumbuzi kwa wakati, vikabaki kwenye fikra, na mtu huyu akatembea akakosa mtu sahihi wa kumtia moyo. Alipotembea na kuanza mwenyewe, analia mwenyewe, haoni mfarishi, likazaliwa jambo, ikazaliwa pressure. Na shetani siku zote huufuatilia moyo wa mtu unaougua. Mimi ninataka niseme wapendwa, maisha ya wengi yanaharibika kwenye hatua ya matarajio. Hatua ya matarajio ni muhimu sana, maana hapa ndipo ilipo subira ya Mungu juu ya lile ambalo unalitarajia. Saa unatembea, una mipango, una vitu vingi umefikiri ndani, halafu unapokea tofauti na matarajio. Subira ni muhimu sana. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana. Hatua ya matarajio ya kusubiri jambo litokee kwa ukamilifu ina hatua chache zifuatazo. Jambo la kwanza, unamhitaji Mungu kwenye hatua ya matarajio, kama Yohana akiwa gerezani. Mungu akusaidie ukutane na watu sahihi juu ya matarajio yako. Maana si kila mtu kwenye maisha anaweza kuwa sahihi. Unaweza ukakutana na watu wengi, na mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia, saa nyingine unatembea una mipango, unatembea una ndoto, unatembea una maono, una vitu vingi kwenye maisha unawaza, na mwaka unaendelea kuisha. Ni kama vile Yohana ambaye alianza kwa kuhubiri Wamebeba hatima ya maisha yako. Na Mungu anayekupa neema ya kuishi, Mungu anayekupa neema ya kutembea naye, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Najaribu kufikiri habari gani ambayo hawa waliotumwa kumweleza Yohana juu ya matendo makuu ambayo wanayaona au wanayasikia, walimweleza nini? Wale waliosoma mambo ya mawasiliano, kuna kitu tunaita communication breakdown, kwamba taarifa unayonipa nikipeleka upande fulani wa pili, kile ulichonieleza sicho nitakachokisema. Kuna mahali taarifa moja itadondoka, na saa nyingine kuna taarifa ulimpa mtu akusaidia kupeleka mahala pengine, alipoifikisha mahala pengine, tafsiri ya taarifa ilibadilika. Fikiri hawa wanachoenda kumwambia Yohana. Fikiri Yohana gerezani anasubiri au ana matarajio fulani, atakachoelezwa kitaamua hatima ya maisha yake kiroho, kwa sababu anachoelezwa kinaweza kumpa kutafakari. Ikiwa Kristo ambaye ametabiriwa tangu enzi, au Yohana ambaye ametabiriwa kwenye Isaya 40 amebeba jambo kubwa, ni kama kusema nimetangulia, nimeeleza habari za Yesu. Usiona kwenye Yohana 40, Isaya 40, ni kama kusema nimetangulia, nimeeleza habari zake, nimewaambia watu tengenezeni njia, mabonde yasawazishwe, maana yuko mtu anakuja nyuma yao. Ni kama anasema, kama maandiko yasemavyo, hata gidamu zake sistahili kulegeza. Saa hii amesikia habari za mtu ambaye alielezea mambo yake na anajaribu kumwambia yale yaliyoko ndani yake kwamba nipo hapa, ninateseka, ninaumia, ninaumizwa, basi angalau uone sehemu ya mateso uwe msaada. Lakini angalia majibu ya Yesu kwa Yohana. Angalia saa ambayo umepita kwenye mambo magumu, changamoto ngumu kwenye maisha. Angalia uliowatuma, angalau kama ni familia ya kwenu, labda umeingia kwenye shida, familia ya kwenu ni nyumbani, unauguliwa na umehitaji msaada wa ndugu zako. Saa nyingine umeuguza, na saa ya kuuguza mara nyingi hata magomvi kwenye familia utawala. Umekaa umeuguza, hauoni mtu wa kwenu aje akutembelee. Saa nyingine wale uliowatuma wapeleke taarifa kijijini, angalau kwamba unahitaji msaada. Walichokieleza na kinachoendelea hakiendani, na huko moyoni umebaki na simanzi, ni kama vile uko mwenyewe. Usiogope, yuko Mungu aliye hai. Haleluya, Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unahitaji msaada wakati mwingine, hata kama ni hitaji. Wewe unaishi huko mjini, ndugu zako wako kijijini, hali ya maisha mjini imeharibika na wote mnafahamu, na nyumbani ambapo umetoka kuna namna wanaweza kukusaidia, lakini saa nyingine kwenye familia tulizotoka unaweza mkaona taarifa ambazo zinaweza kuzungumzwa ndani ya familia ya kwenu ambayo umetoka, kwamba huko mjini anafuja mali, anakula tu mwenyewe, anafanya hivi, anafanya vile, lakini wewe unahitaji msaada. Ninachotaka nikutazamishe, nataka nikutazamishe Yohana gerezani anachohitaji Yesu afanye na taarifa anayoletewa. Kama una Yesu unaweza ukaugua ukashindwa. Ni taarifa gani ambayo umewahi kuletewa na wewe ulikuwa unatarajia jambo, ulipofanya application kwenye ofisi fulani na wakaanza kukutumainisha tayari umejua, lakini ghafla ukasikia habari nyingine. Inawezekana tangu wakati huo umegoma, hutaki tena kufanya application mahali pengine, unasema umechoka. Aliye wa Yesu hachoki, aliye wa Yesu anasimama na Bwana mpaka jambo analoliomba litokee. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Imesema ukiwa kwenye kifungo au jambo fulani, unahitaji kumwomba Mungu watu sahihi, maana kuna wengine ni wataabishaji. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu unaweza ukaelewa vizuri kufanikiwa kwa Ayubu, kuanguka kwa Ayubu, unaweza ukaelewa vizuri. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana, Ni hii imani kwa Mungu juu ya hatua ulio nayo, juu ya hali ulio nayo. Ilihitajika imani ya kina kwa Yohana. Na ninachokifurahia kwa Yohana ndani yake, hata ukisoma mwisho wake unauona ni mwisho mwema, lakini ambacho moyoni nimesukumwa niseme na wewe angalau kwa dakika chache, yeye kama mtangulizi, na tunajua tunaenda kwenye Noe, kama mtangulizi ndani yake anachokiuliza, anachojibiwa, na ukifuatilia mwisho wake unaona hakuna mahali ambapo imani yake imetetereka kwa sababu ya mambo yaliyokaa. Unamwona Yohana hata mwisho anakubali kubeba gharama kwa sababu ya kile alichokiamini. Ni kama anasema sawa, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, iwe iwavyo, nitoke gerezani nisitoke gerezani, bado ninajua Yesu ni Mwokozi. Na Mungu anahitaji watu jasiri wa namna hiyo, wanaoweza kutembea katika mazingira yoyote, saa ambayo dunia imebadilika katika namna zote, bado moyoni utasema Yesu ni Bwana. Amen, amen, amen. Nikuulize maswali machache. Una matarajio gani kwenye maisha uliyo nayo leo? Una matarajio gani kwenye hali unayopitia sasa, ikiwa ni kiuchumi? Una matarajio gani? Wiki hii wakati niko Arusha, nilipata nafasi ya kutembelea kwenye baadhi ya maeneo, na kila unayemsikiliza anakuambia niko nyumbani, kazi imeharibika. Wachache ambao tulikaa nao na tulipata nafasi ya kwenda kwenye moja ya hoteli ambayo nilisikia mitandaoni. Sio sawa kuzungumza sana, maana kuna haki zinazoilinda au zinazoitunza, lakini moyoni nilipoona ile jengo na namna ambavyo limekuwa kama mahambe, ukiona walioko ndani, ukiona wale ambao walikuwa na nafasi mbalimbali, na wengine wanapokuambia kumekuwa na badiliko la chumba, wakikwambia matarajio waliokuwa nayo kwanza na hali walionayo, kuna saa lazima ufahamu ndoto ulizo nazo zinaweza zisifikiwe kwa wakati. Saa ndoto ulionayo ikiwa ni ujenzi, ikiwa ni biashara, ikiwa ni mambo mbalimbali, miradi mbalimbali uliyokusudia, saa ambayo haijatokea kwa wakati, moyoni unawaza nini? Unasubiri Mungu akusaidie au unatafuta shortcut kutafuta msaada wa wanadamu? Afadhali ubaki na Mungu, wanadamu wakucheke, maana majibu ya Mungu ni sahihi kuliko ya wanadamu. Amen, haleluya, kanisa la Bwana. Ni wapi ulikoweka matarajio? Ni kina nani moyoni umewaamini kwamba wanaweza kuwa msaada kwako kuliko Mungu? Kumbuka Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Unaweza ukaishi lakini matarajio yako ni kwa wanadamu, si kwa Mungu aliye hai. Unafanya vitu vingi lakini matarajio yako ni kwa wanadamu. Connection na mambo mengine ni wanadamu. Mungu anataka atazame kwanza, wengine baadaye. Haleluya, Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo ninataka nikuulize ni hili swali ambalo linashabihiana sana na kile ambacho aliulizwa Yohana ama alielezwa Yohana. Unajisikiaje unaposikia habari za mtu ambaye kwa hakika angeweza kukusaidia kwenye hali ulionayo, lakini ni kama vile amekuacha, amekuacha kabisa? Na hapa ndipo ninapozungumza kidogo kuhusu Yohana. Anasikia habari za Yesu na ameamini anaweza kumsaidia, lakini anaambiwa baki kwenye kifungo na badala yake fahamu haya. Unajisikiaje watu ambao Ulidhani kwamba wanaweza wakakushika mkono, wakakusaidia, wakakubeba, halafu ghafla uko kifungoni na kwenye hali uliyo nayo huoni faraja, unajisikiaje? Uko kwa mfano hospitali umelala, hauwezi. Hakuna saa mtu anahitaji huduma ya kuwaona wapendwa kama akiwa mgonjwa ama akiwa kifungoni. Nakumbuka nilitembelea wafungwa, niliwahi kueleza, waliokuwa wanasubiri kunyongwa, na nilipowatembelea gerezani wanavaa mavazi yao ya bluu na ni wasafi kweli. Nilipowatembelea wakaniambia mambo mawili. Kaambia, mchungaji, niko hapa, ninaomba kitabu cha nyimbo, ninaomba Biblia. Na sasa wakaanza kukiri mengi kwa sababu wameona mtumishi wa Mungu anasema niko hapa, sijaua, lakini nimebambikwa kesi. Anazungumza tena, wako wawili na ni ndugu, wana baba mkubwa, baba mdogo. Baada ya muda tulipoendelea kuwafuatilia, naweza kusema kwamba sikuwaona tena kwa sababu za namna ambavyo ziko, lakini sikuweza kuwaona. Lakini unachokiona, angalia wanachokikiri. Saa ambayo wamemwona mtumishi wa Mungu, mioyo yao inachangamka, wanaweza kueleza. Unahitaji saa ambayo kuna mazingira unapita, ujifunze kumwambia Mungu juu ya hali ulionayo, maana kwake kuna msaada wa leo, kesho na baadaye. Kwake Bwana kuna nguvu inayojitosheleza. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, watumishi wa Bwana wenzangu. Labda tu nikwambie mambo machache kwa kuhitimisha. Tunaelekea kwenye sikukuu ya Krismasi. Hatuna siku nyingi, na wengine tayari wameshaanza kutuaga kuja kuchukua vyeti vya safari, wanaenda majumbani. Unarudi nyumbani ukiwa na moyo ulioinama au uliochangamka, kwa sababu ndoto zako hazijafikiwa. Unarudije nyumbani pale kijijini ambako umelelewa, umekuzwa? Moyo wako unatazama nini saa hii ambako saa zote unatafakari juu ya kurudi nyumbani angalau kusherehekea Krismasi na wengine? Matarajio yaliyoko ndani ya moyo wako ni nini? Tutarajia haya mengine ya kawaida, lakini ana heri ambaye tarajio lake kuu ni kumpata Yesu moyoni, maana hilo ndio kuu kuliko lote. Yesu akikaa moyoni anaratibisha na mfumo wa nje usioonekana, maisha ya mwilini na maeneo mengineyo, yeye anaratibisha. Haijalishi mazingira, kama Mwokozi, kama mfalme, yeye aliye hai, yeye aliye kuhani mkuu anaratibisha. Nenda Christmas, maliza mwaka, lakini kama haujampata Yesu 2020, hakikisha Yesu anabaki moyoni mwako. Amen. Usikubali kuingia 21 huna Yesu moyoni. Matarajio yako yawe ni kujenga uhusiano ulio bora na Yesu. Yesu unaweza kuzungumza habari zake, ujio wake, aanze kuangaliwa mazingira ya kuzaliwa kwenye moyo. Matarajio ya moyo ni kumpata Yesu, lakini wewe ambaye unaishi lazima uandae mazingira ya Yesu kukaa, na tukiishi hivyo, Mungu atatubariki sasa na hata milele. Leo tunapohitimisha kilele cha sikukuu ya mavuno, tumetembea na Mungu na mafundisho ya namna mbalimbali, na tumeelekezana mambo mengi kutoka kwenye madhabahu hii. Mimi ninataka nikueleze hivi, kile ambacho unakitarajia na umetoa sadaka ukiwa unaomba, amini kwamba Mungu atafanya. Mungu si mwanadamu, amini atafanya, na kwa saa ya Bwana utaona yale ambayo umeyatarajiia kwa machozi. Hajawahi kumwacha mtu na hata kuacha sasa na hata milele. Tafadhali usimame. Usifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe kaburi, yeye zidi yote asifiwe.
Sehemu fupi sana katika ufafanuzi. Yako mambo mengi tungeweza kusema, lakini angalau kwa muda huu mchache tunaona utumishi wa Yohana, tunaona kama mtangulizi ambaye alitengeneza njia. Tunasikia habari zake akiwa gerezani, tunasikia yale ambayo unamjibu Mungu uliye hai. Nami naomba katika ibada hii, ee Mungu wetu na Baba yangu, kwa yeyote ambaye ana jambo analotamani ufanye na moyo wake unakusubiri kwenye hatua yoyote ile kimaisha. Wengine huko majumbani mwao wanakusubiri uponye wagonjwa wao, na wamebaki kwenye hali hiyo, wanakuuliza Mungu, kwa nini haya? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikiwa ni roho zilizotupwa, nguvu za giza, maroho ya mauti, maroho ya kuzimu, ee Yesu uliye hai, huo mkono wa adui tunauondoa, tunaukemea. Uachie hii nyumba ambayo inasumbuliwa na magonjwa, uachie hii familia ambayo inapita kwenye mahangaiko, misukosuko ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu wetu, wewe ni Baba, usiache kuwasaidia wale ambao wamemaliza hata vyuo na wanakusubiri, wanaomba kazi, wanahitaji msaada Bwana kwenye eneo la kazi, wanautafuta uso wako ili ukawe baraka kwao.